Nipe mkono mama. Asante. Nelly, wewe ni mwanangu. Mimi nakwambia, na mimi siwezi kukutupa wewe kwa chochote. Niko na wewe kwa jua, mvua, na nakuhakikishia wewe kama una jambo, una issue yoyote, una mchongo wote, wewe niambie, mimi nipo kwa ajili yako wewe na nitakusupport mwanzo mwisho.
Yeah, right. Okay.
Mimi nimeshakupa na wewe ndo mwanaume.
Mimi sitaki. Unaona hela funga.
Funga sasa.
Funga sasa wewe.
Hani, siku hizi wanaume hawazuzuki na uzuri. Umenisikia? Unatakiwa utumie nguvu. Nguvu mama.
Nguvu. Mimi nachojua kwamba nguvu inatumika vitani na sio kwenye huba.
Kama ulikuwa hujasave nguvu zako, naona sasa utazihitaji.
Kibibi!
Nini?
Kibibi, niache una nini?
Unajua mimi
Kibibi!
Unajua
Kibibi!
Vipi lakini?
Hizo dharau. Unachukulia poa sio?
Baby, we rudi tu ndani kapumzike, mimi nitamalizana naye kwa tatizo. Sawa?
Unajuana naye?
Acha kuambia rudi ndani. Ina maana atakuwa nifahamu mimi.
Nisikilize basi Jimmy, huyu sikiliza, huyu ni mke wangu unajua. Suka nisubirie kule getini basi.
Hapa panatosha. Na cha kuniondoa hapo nakijua.
Sasa kwa tuelewani sasa.
Huwezi kunizuia nisiondoke.
Sikulazimishi Ruby, lakini sote tunahitaji kuzungumza. Wewe huoni?
Not now.
I know. Sasa tutapata muda wapi tena?
Brother.
Si amesema anaondoka. Sasa unabisha nini? Si sote hapa ni wafanya kazi tu.
JB, no!
It's okay.
Bora wawili kuliko mmoja.
Sidi, ingekuwa ni mimi mwenyewe basi sasa hivi ningeshafanya maamuzi yangu na kila kitu kingekuwa kiko sawa. Lakini muone Jude, nini anafanya? Yupo tu, hakuna chochote anachofanya. Zaidi zaidi ameniganda tu hapa, ameiganda hii nyumba, utasema kama siafu ipo kwenye gaga.
Ehe. Kwa hiyo sasa una mpango gani?
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio